Katika hii video tutajifunza kuhusiana na inheritance. Unaona, inheritance kwa maana ya urithi, si ndio? Urithi. Na ili tuweze kufanya hivyo, nitaomba ni close tu, nifute tu kila kitu hapa, si ndio? Fute kila kitu hapa, alafu tuwe na div, alafu ndani yake tuwe na paragraph, alafu hii paragraph ndani yake tuwe na maneno tu, maneno labda 10, maneno 10, alafu tuwe na hiyo paragraph zijirudie, ya pili, ya tatu. Ya hivyo paragraph ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa kwenye div hapa tukiwa na labda class tuite text red, si ndio? Tuwe na text red, alafu kwenye style zetu huku tuweke hiyo text red, si ndio? Text red, alafu tuseme color red hivyo. Tukisave utaona moja kwa moja haya maneno yetu hapa, ngoja nikuze kidogo. Haya maneno yetu hapa yanakuwa ni mekundu, unaona ni mekundu. Sasa hii imetokea kwa sababu gani? Sisi tumestyle div lakini paragraph zimekuwa nazo pia ni nyekundu. Kwa nini? Ni kwa sababu katika CSS sheria zilizowekwa kwa mzazi, tuseme kwa parent, zinakuwa zinarithiwa, zinakuwa inherited pia na watoto. Watoto wote wana inherit kutoka kwa nani? Kwa parent, kwa mzazi. Ndio maana hawa mzazi wao ni nani? Ni huyu div, ndio mama yao. Ana ndani yake ndio ana hawa watoto. Hawa watoto sasa wamechukua sheria zilizopo kwa mama, wamechukua. Lakini sasa kuna exception, kuna exception. Kama hii p hapa tukiipa class, tukasema bwana wewe kuanzia leo ni text blue, si ndio? Tukiweka hii class text blue, tukaja tukaidefine hapa, tukasema text blue, blue ni color blue hivyo, blue hivyo. Kwa sababu ndio mama amewekewa kuwa ni text red hii div, lakini hii p imedefine, imeredefine upya. Unaona? Kwa sababu imeredefine upya yenyewe ina take precedence sasa. Unaona? Yeah. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku huku unaona hata ukirefresh hii inabaki kuwa ni nini? Ni blue. Yeah. Kwa hiyo tunajifunza nini kwenye inheritance? Ni kwamba watoto watachukua sheria kutoka kwa parent element unless mtoto mwenyewe amespecify sheria zake binafsi. Unaona? Hiyo ndio sheria ya CSS na hiyo ndio inheritance katika CSS. Yeah.